Moja ya changamoto inayowakabili watu wengi katika biashara zao ni kuwa na biashara isiyokuwa. Kuwa na biashara ambayo mtaji wake siku zote uko vile vile. Kuwa na biashara ambayo faida yake iko vile vile siku zote. Na walio wengi wakibaki na biashara namna hiyo wanaizoea na kuiona ni hali ya kawaida. Kuna mtu ambaye tangu miaka miwili mitatu iliyopita biashara yake ukija kuiangalia leo hali ipo vile vile. Ukija kuangalia maisha yake yako vile vile. Ukiangalia mtaji wake bado uko vile vile, unajiuliza hivi sababu ni nini? Hebu karibu leo tujifunze, tuzungumze mimi na wewe moja kwa moja. Nini kinapelekea mtu kushindwa kukuza mtaji wake wa biashara? Sababu zipo nyingi, lakini sababu ni kutojua namna gani unavyoweza kujikuzia mtaji wako wa biashara ili itoke chini iende angalau juu kidogo, afu itoke juu kidogo iende juu zaidi, na itoke juu zaidi iende mpaka huko juu mawinguni. Karibu sana. Namna ya kwanza ambayo unaweza kutumia, njia ambayo inaweza kukusaidia kuweza kukuza mtaji wa biashara yako ni kutenga asilimia fulani maalum kabisa kwa ajili ya kukuza mtaji wa biashara. Kwa maana kwamba hivi, umefanya biashara yako, umepata labda shilingi labda 100,000, let's say 100,000. Kwenye kanuni ya upangaji wa budget ambayo napenda kuifundisha, huwa nasema asilimia 30 sio ya kwako, inatakiwa irudi kwenye nini? Kwenye biashara. Ikirudi kwenye biashara itasaidia kuboost nini? Mtaji. Kama mtaji ulikuwa ni 100,000, unapata labda faida 100,000. Huu ni mfano, lakini nielewe vizuri. Biashara ya 100,000, faida imekutengenezea labda 100,000. Maana yake unatakiwa ufanyeje? Unapoenda kuchukua mzigo mpya, unaenda na 130,000, kwamba umechukua asilimia 30 imeenda kuongeza kwenye ukuzaji wa nini? Wa mtaji. Hiyo ni strategy namba 1. Hatua ya pili au jambo la pili au mbinu namba 2 inaweza kusaidia kuongeza mtaji wako ni kuhakikisha unapokuwa umepata ile faida, yani umeshachukua, kuna faida ya jumla alafu kuna faida halisi. Faida ya jumla ni jumla ya mauzo yote. Umefanya mauzo, umepata kiasi ulichokipata. Umetoa sasa hesabu za gharama za uendeshaji wa biashara, umetoa mtaji na kadhalika. Ile fedha inayobaki unaamua, mimi kila fedha itakapokuwa mtaji nitakapokuwa nimemaliza kufanya biashara yangu, ule mtaji ile nani ile faida yangu nitachukua asilimia, achana asilimia, nitachukua kiasi fulani. Kile kiasi ndicho nitakirudisha kwenye nini? Kwenye kukuza mtaji wangu. Kwa maana kwamba hivyo kajisemea, mimi kila baada ya mwezi nitakuwa nachukua kiasi fulani narudisha kwenye mtaji. Nitakuwa nachukua labda 100,000 narudisha kwenye mtaji. Nitakuwa nachukua labda 500,000 narudisha kwenye mtaji. Hapa ukishajiwekea mkakati wa namna hii, haitajalisha aidha umeingia hasara, umepata faida, umepata faida kidogo na kadhalika. Kama unataka kujenga nidhamu katika eneo hili kwamba ukishapanga mkakati huu, basi unaishi na mkakati huo huo. Hii itakuwa ni njia nzuri sana kukusaidia kuweza kukuza mtaji wa biashara yako. Lakini njia nyingine ambayo ni njia nzuri zaidi tunashauri ni njia ya kutumia fedha za watu wengine. Fedha za watu wengine ni mfano marafiki zako, ndugu, jamaa na watu wanaokuzunguka. Unaweza ukatumia fedha zao kwa kuwaomba wakuazime. Njia ya kwanza hii ya kutumia fedha za wengine, unaomba wakuazime fedha zao. Baada ya wao kukuazima, unawaahidi kwamba utakuwa unawarudishia labda kila baada ya mwezi asilimia labda let's say asilimia 10. Una uhakika kama una uhakika lakini kwamba hii biashara itazalisha faida kubwa zaidi. Kwa utakuwa unarudishia shilingi labda asilimia 10 au asilimia 5. Unaenda unapambana, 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 safi kabisa. Ile nani, au kama ni mtu alikuwa na fedha hiyo hana uhitaji nayo, unaweza ukamwomba akuazime. Kuna rafiki yangu mmoja amewahi kufanya biashara na hiyo akiwa chuo, alikuwa anachukua pesa za boom za watu, halafu anafanyia biashara zake, halafu mwisho wa semester anakuja anawarudishia na kale ka asilimia kanini kariba. Kwa kama una uhakika biashara inaweza kukuzalishia faida zaidi ya hiyo ambayo utakuwa unairudisha kwenye riba, unachukua, inakuwa ni kamkopo ambako hakana shida sana. Lakini pia unaweza ukaingia kukopa kwenye vikoba. Kama ni mtu ambaye unafanya kwenye vikoba itakusaidia sana. Lakini njia ya tatu unaweza ukaenda benki. Benki, kama una kitu cha kuweka rehani, utaenda utaweka rehani kama ni nyumba au chochote kile, then utachukua ile fedha kuja kutopa kwenye biashara. Lakini masharti, kabla hujaenda kukopa hakikisha kwamba kwenye biashara